Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu Kristo, neema na iwe kwako, na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Niko hapa kama mtumishi wa Mungu, chombo cha Mungu. Ninataka kusema na wewe kwa sababu kazi yangu mimi ni kufariji kama Mungu alivyotutuma, kama alivyosema na kutuamuru. Watulizeni mioyo watu wangu, watulizeni mioyo. Kwa hiyo niko hapa niseme na wewe ili nikupe faraja kwa habari ya neno la Mungu, kwa habari ya ahadi ya Mungu. Tufarijiane mioyo, tuimarishane mioyo, tutulizane mioyo tunapoingia katika majaribu na dhiki ya dunia. Ni lazima turudishane pale tunapotaka kukengeuka, pale tunapotaka kuanguka na kumwacha Mungu. Mungu anasema watulizeni mioyo watu wangu, kwa kuwa mimi niko ninawasikia, ninawatazama, ninawapenda. Basi niko hapa ili tuongee mawili matatu, ili wote tudumu katika njia ya Yesu Kristo Bwana wetu mpaka dakika ya mwisho, mpaka siku ya mwisho atukute tuko katika imani, tuko katika kuvumilia na kumsubiri yeye. Yeye atatuokoa kwa sababu yeye si mwanadamu. Yeye hasemi uongo kama mwanadamu. Yeye ni Mungu, amdanganye nani? Akidanganye kiumbe kwa sababu gani? Yeye ni mkuu kuliko wakuu wote. Yeye ni Mungu peke yake, hakuna Mungu mwingine. Kwa hiyo niko hapa kama chombo cha Bwana wetu Yesu Kristo kukufariji ndugu yangu, kukuimarisha, kukutia moyo, ili tudumu katika kumcha Mungu na kumsubiri na kuvumilia. Neno la Mungu linasema hivi, tusome mara moja neno la Mungu ili tuanze pamoja. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 3 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Siku zote mwanadamu anapotaka jambo lake, anapotaka haja yake kwa Mungu, na anapoomba wakati wote, anapoona ukimya wa Mungu umezidi, basi ana huruka kubwa, ana haraka ya kunung'unika, ana haraka ya kulalamika, ana haraka ya kulaumu, anamlaumu Mungu, ana haraka ya kumnung'unikia Mungu na kutamka maneno yasiyompendeza Mungu, maneno ambayo hayatakii yatamkwe na wacha Mungu, maneno ambayo hayatakiwi yatamkwe na Wakristo watakatifu wenye hofu ya Mungu. Mwanadamu yuko hivyo, anapoona ameomba labda kwa wakati fulani, amefikia labda mwezi, labda miezi miwili, na ile haja yake haipati, kwa sababu anaitamani leo kesho, kwa sababu anatamani apate leo au tatizo lake liishe leo, kwa sababu ya hofu labda, kwa sababu ya aibu labda, kwa sababu ya maumivu labda. Sasa anapoona ukimya wa Mungu, anapoona Mungu amenyamaza kimya, anafikiri Mungu hamtazami, anafikiri Mungu hamsikii, anafikiri Mungu hampendi. Anaanza kutamka maneno ya hatari, maneno ya kukata tamaa. Anavunjika moyo, hata hapati hamu ya kuendelea kusali na kuomba mbele za Mungu na kusubiri kwa kuvumilia. Anatamka maneno ya kulaumu wakati wote. Lakini ni kweli Mungu hakuoni? Ni kweli Mungu hayajui matatizo ulionayo? Ni kweli Mungu hayajui maumivu unayopitia? Mungu mwenyewe anasema, nimeyasikia maombi yao na kilio chao nimekisikia, na mateso yao nimeyaona na ninayajua, tena ninayajua na maumivu yao. Lakini kwa sababu mwanadamu anaona hajibiwi, labda ukimya ule, anadhani kwamba hajibiwi.
Anakata tamaa. Wengine wanamwacha Mungu, wengine wanabadilisha kabisa njia, wanaingia njia za giza kwa sababu tu wameomba, wanaona kwamba Mungu hawasikii wala Mungu hajibu maombi yao. Wanaacha, wanapita njia zingine za giza, wanaenda huko. Kwa mcha Mungu leo lazima ujue, si kweli kwamba Mungu hakusikii, si kweli kwamba Mungu hajakujibu. Mungu amekujibu wewe. Mungu anakusikia, Mungu anajua matatizo yako, Mungu anajua maumivu unayopitia, Mungu anayajua mateso yaliyokupata wewe. Mungu anajua yote hayo, lakini Mungu amekwisha kukujibu wewe, kwa sababu majibu ya Mungu yako ndani ya wakati, ameyaamuru katika wakati. Majibu ya Mungu kwa wacha Mungu, majibu ya Mungu kwa kila mwanadamu anayemuomba ameyaweka na kuyaamuru ndani ya wakati wake yeye, sio wakati wake sisi au wewe. Lazima hiyo siri ujue. Kila siku Mungu anajibu maombi ya kila mtu, lakini maombi hayo ili kupokea haja yako amekwisha kusema pokea, lakini ameyaweka ndani ya wakati. Kuna wakati aliyouamuru yeye uponywe wewe, kuna wakati aliyouamuru yeye upate haja yako. Kuna wakati ambao tayari amekwisha kuuamuru, haujafika bado, uko mbele, labda leo, labda kesho, labda mwakani, amekwisha kupa, lakini ameuweka katika wakati. Sasa mcha Mungu hatakiwi kukata tamaa kama ana imani kwamba Mungu anasikia maombi yake, Mungu anajua haja ya mtumishi wake, ya kiumbe chake. Mungu anayajua mateso unayopitia. Kama unajua na kuamini hili, usikate tamaa kabisa kuomba ukasema unaacha sasa, unaacha, unaishi maisha ya kidunia ya giza. Nikuambie kitu kimoja, siri hii unatakiwa kuijua. Mungu hajawahi kumsahau mtu yoyote, hata wasiomcha, hata wanaomsaliti, hata waliomwacha hawamwabudu kabisa, hata hao wanaotegemea nguvu za giza. Mungu hajawahi kuacha kumtazama na kuwasikia na kuwasikiliza na kuwaona matendo yao wanayofanya, hajawahi. Lakini lingine ni hivi, Mungu hajawahi hata kusahau siku ya kumwondoa kiumbe chake duniani, yani kufa. Hajawahi kusahau. Kila kitu amekiweka ndani ya wakati, hata kufa kwa mwanadamu, kwa mnyama, kwa kiumbe chake chochote kilichoko chini ya nchi hii, chini ya jua, katika juu ya nchi, siku ya mauti yake hicho kiumbe imekwisha kuamuliwa katika wakati ule Mungu aliyoutaka. Hajawahi kutoka. Hata kama humwabudu Mungu, lakini mauti ya kila kiumbe imeamuliwa kwa wakati wake. Kama tu mauti ya kila kiumbe imeamuliwa kwa wakati wake, ndiyo maana tunaishi leo tunaamka kesho, tunaishi leo tunaamka kesho, kwamba sio kwamba Mungu ametusahau. Hii baraka na hii kazi ya kumwondoa mtu duniani amekwisha kutupa, kila mwanadamu amekwisha kupewa. Sasa tuiite neema hiyo. Kila mtu amekwisha kupewa hii neema ya kuishi na hii neema ya kuondoka duniani. Hii kazi amekwisha kutupa, lakini ameiweka katika furushi la wakati. Amekwisha kuiamuru wakati wa kutokea hilo jambo. Wakati ukifika, ndugu yangu, kila mtu ataondoka duniani kwa wakati wake. Ndio maana watu wote hatufi pamoja. Hatufi pamoja watu wote. Leo anakufa huyu, leo anakufa yule, leo anakufa yule, kesho kutwa ni yule, kwa sababu kila jambo limekwisha kuwekwa katika wakati. Kila mtu amekwisha kuwekewa wakati wake wa kufa duniani. Sasa ikiwa katika mauti tu hajasahau chochote na amekiratibu katika amri yake kwa wakati wake, atasahau kwa mcha Mungu akimwomba haja hizi za kila siku, anawezaje kusahau? Lazima fikiri hapo.
Hajawahi kusahau hata mauti ya mtu. Kila kitu amekiweka kwa wakati. Ndio maana tunaishi pale ambapo Mungu amesema ukifikia wakati huu, miaka hii, hapa mtumishi wangu fulani utatakiwa kuondoka duniani, au wewe kiumbe changu fulani utatakiwa kuondoka duniani. Basi wakati ukifika na saa na dakika na sekunde, mtu anaondoka duniani na Mungu anatimiza ahadi yake na kazi yake kwa kiumbe chake. Hajawahi kumsahau mtu. Ni hulka na ni nguvu ya Ibilisi inawachanganya wanadamu, sisi inatuchanganya kwa sababu tuna tamaa ya kupata vitu kwa haraka. Sasa tukiona Mungu hatupi kwa haraka yetu, basi tunakuja kunung'unika na kusema Mungu hanitazami mimi, Mungu hanisikii mimi. Lakini Mungu hajawahi kuacha kumsikia mtu anayemlilia, na kila kitu amekwisha kutupa, lakini amekiamuru ndani ya wakati wake yeye. Lazima watu wajue hilo. Lazima utulie kwa Mungu, ujue hekima za Mungu. Labda nikuulize, ni nani ambaye amewahi kumwomba Mungu au anamwomba Mungu kila siku? Amwombe hivi: Baba, mbona ninakuomba siku zote kwamba uniue? Baba, ninaomba mimi siku zote kwamba nife, lakini sifi. Kwa nini ninakuomba nife lakini sifi? Ninatamani kufa, ninatamani kuondoka zangu mimi nizikwe. Nani kawahi kuomba haya maombi? Kwa sababu gani? Hakuna hata anayeomba hivi. Hakuna ndugu yangu, hakuna mtu anayeomba kufa. Watu wote, wanadamu wote wanaogopa kufa, wanahofia kufa. Hakuna mwanadamu anayetamani siku moja siku yake ya kufa ije haraka. Hakuna mwanadamu huyo, kwa sababu kifo kwa mwanadamu ni kama kitu kinachotisha. Ndiyo maana hakuna binadamu anayeweza kumwomba Mungu mauti au akamwomba akamlaumu Mungu kwamba mbona hunipi haja yangu, mimi nataka kufa leo kesho, na wewe Mungu upo hunisikii, kwa nini Mungu? Hakuna hata mmoja anayeomba hiyo, kwa sababu wanadamu wote wanataka kuishi, wanadamu wote wanatamani kuishi, hawataki kufa. Hata viumbe vingine pia havitaki kufa. Ndio maana hawawezi kuomba kufa. Lakini uwe unaomba uwe usiombe, Mungu amekwisha kupa wakati wa kufa, amekwisha kuuamuru. Uwe utake au usitake, Mungu hajakusahau. Unapoishi hivi hajakusahau. Unapoishi unaamka, unaamka, unalala, unaamka, unakula, unaishi, Mungu hajakusahau kwamba eti amekusahau wewe hufi. Hapana, bali hiyo siku iko, ameiamuru katika wakati mbele hapo. Mbona humlaumu Mungu kwa hilo? Na kwa kuwa unaogopa kufa, unapenda kuishi. Ajabu, mwanadamu huyo huyo haamki asubuhi, aamke kitandani kwake, apige magoti, aseme Mungu, ninakushukuru, nimeamka asubuhi hii, umelinda uhai wangu usiku kucha, umelinda uhai wangu mchana kucha uliopitwa, leo ni asubuhi umeniamsha, asante Mungu. Hasemi, hasemi, hasemi. Na wakati huo huyo mwanadamu hataki kufa, hapendi kufa, hataki siku yake ije kwa haraka, na Mungu haileti kwa haraka, anampa nafasi ya kuishi. Lakini asubuhi anapoamka hamkumbuki kumshukuru Mungu, hakumbuki kupiga magoti kusema Mungu nakushukuru kwa neema hii, kwa baraka hii, kunipa wakati tena mimi wa kuishi. Maana wengine wanakufa, wengine wamekufa usiku, wengine wamekufa jana, wengine wanazikwa leo, lakini mimi umenipa neema hii ya kuishi, ya kuamka tena asubuhi, mimi na mke wangu na watoto wangu na wajukuu zangu tumeamka. Asante Mungu, jina lako libarikiwe. Asante Bwana. Hasemi kabisa na hataki kufa. Na Mungu siku yake ingawa amekwisha kuiweka kwenye wakati, lakini anaamka leo asubuhi hamshukuru Mungu.
Yeye anapenda kulaumu tu kitu anachokitaka, kama ameona kimechelewa ndio anamlaumu Mungu. Kwa nini umlaumu Mungu? Kwa sababu wewe unaona kana kwamba amechelewa kukupa hicho kitu. Mbona hulaumu Mungu kana kwa wakati wako wa kufa ameuweka uko mbali? Hulaumu Mungu, unaishi, hulaumu Mungu, lakini unalaumu kwa sababu we ni mgonjwa, haujapona leo. Kwa nini unalaumu? Kwa sababu umeolewa sasa, mpaka sasa hivi una miezi 8, mwaka mmoja, huna mtoto, unamlaumu Mungu. Mbona hulaumu hufi? Mbona humlaumu Mungu? Mbona hunichukui mimi? Mbona huniui mimi? Mbona humlaumu Mungu kwa hilo? Unakimbilia kulaumu vitu vidogo vidogo vya dunia ambavyo Mungu amekwisha kupa, ila ameviweka katika furushi la wakati, amekwisha kuamuru kama alivyoamuru mauti kwa kila mwanadamu, kwa kila kiumbe, kila mtu amemwekea wakati wake, na hizi baraka kwa kila mtu anayemuomba ameziweka katika wakati. Tumwogope Mungu, tuwe na hofu na Mungu, tumpende Mungu, tumwamini Mungu, tumfurahie Mungu kwa kila jambo. Kama vile alivyoweka baraka hii ya kufa, kama vile alivyompatia kila mwanadamu neema ya kufa, kuishi, kuzaliwa, kuishi na kufa. Wakati wa kufa umekwisha kuamuliwa, uko mbele, unakuja. Kila siku unapoamka unaukaribia huo wakati, unakuja. Lakini hujawahi kumlaumu Mungu kwamba mbona huo wakati umeuweka mbali. Hujawahi kumlaumu Mungu. Unataka tu kuishi, unafurahia na hata humshukuru Mungu. Lakini wewe umeomba tu mtoto kwa sababu amechelewa. Sio kwamba huzai, ndio unaonekana huzai, lakini kwa Mungu sio kwamba huzai. Mungu amekwisha kukupa huyo mtoto, lakini ameuweka wakati wa kupokea huyo mtoto. Wewe unalaumu kwa sababu unataka leo. Vipi Mungu akitaka leo kwamba ufe? Labda umeomba mtoto, Mungu na kuomba mtoto hunipi, basi najua unisikii. Akasema hivi, sikupi mtoto kwa sababu kesho nitakuchukua. Sijakupa mtoto jana kwa sababu kesho una siku mbili tu mbele hapo nitakuchukua mwanangu. Utasema nini wewe? Utamjibu nini? Lazima uwe na hekima na uwe na hofu ya Mungu. Mungu hajawahi kumnyima mtu kitu, lakini kila kitu ametupa, ameweka kwenye wakati. Lazima ujue hilo. Wewe ni ndugu yangu, ni mcha Mungu, ni Mkristo, umeumbwa na Mungu. Lazima utambue siri hii. Mungu anasema, ninasikia maombi yenu, ninasikia maombi yako siku zote, ninayajua mateso yako, tena ninayajua na maumivu ulionayo. Sio kwamba sikusikii, lakini nimekusikia na nimesema ndiyo mwanangu, nitakuponya, nitakuokoa, nitakubariki, lakini nimeweka katika wakati niliouamuru. Israeli wakati ule wanateswa Misri. Fikiria kwa hili neno. Israeli wanateseka Misri, Farao anawatesa, wamekuwa watumwa miaka hadi miaka, miaka 100, 200, 300 inapita, wamekuwa watumwa. Watoto wao wanauawa, wake zao wanauawa, waume zao wanauawa, watoto wanachinjwa, wanatupwa kwenye mito. Lakini wanamwomba Mungu siku hadi siku, Mungu anaonekana kama kanyamaza. Kila wakiomba Mungu tuokoe, tunaisha, tuokoe, tunakufa, Farao anatuchinja, tunateseka. Lakini Mungu anaonekana kana kwamba amenyamaza, kana kwamba hasikii, kana kwamba hawatazami wala hawapendi. Lakini sivyo hivyo. Kwa sababu gani? Kila wanapoomba, wanapomlilia Mungu wa baba yao Ibrahimu, Mungu anasema wanangu, na waona na watazama, na nimesema ndiyo, ninakuja kuwakomboa nyinyi, kuwaokoa nyinyi, lakini nimekwisha kuweka katika wakati. Wakati gani? Baada ya miaka 400 nitakuja. Hebu angalia hilo neno.
Kila Israeli wakiomba, sauti inayokuja ya Mungu kwa wana wa Israeli, ndiyo mwanangu, nimewasikia, nayajua maumivu yenu, ninajua mateso yenu, ndiyo nitakuja kuwakomboa, lakini nimekwisha kuamuru wakati wa kuja kuwakomboa ninyi baada ya miaka 400. Anamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, watoto wako wataenda kuwa watumwa katika nchi siyo yao, watateseka huko kwa siku nyingi, lakini baada ya miaka 400 ikitimia, nitakwenda kuwakomboa. Anamwambia Ibrahimu kabla hata hao watoto hajawaona, anamwambia nitakwenda kuwakomboa, lakini baada ya miaka 400. Kwa hiyo Israeli wako Misri wanamwomba Mungu usiku na mchana, wanamwomba Mungu, lakini sauti ya Mungu inawajia kutokana na neno la ahadi alilolitoa kwa Ibrahimu kwamba nimewasikia wanangu, ninawapenda wanangu, ninayajua mateso yenu, kuweni na subira, vumilieni, dumuni katika neno langu, dumuni katika kusali na kuomba. Ninawajua, ninawapenda, ninawasikia, ninayajua mateso yako, lakini nitakuja, nimekwisha kuamuru wakati. Vumilieni kidogo, muda kidogo, nitakuja. Baada ya miaka 400 nitakuja. Unajifunza nini hapo? Baada ya miaka 400 kupita, Mungu anaanza kuja. Baada ya miaka 430 Mungu anashuka, anamwambia Musa sasa, anamwambia hivi, tusome tena tuone. Anamwambia Kutoka 3, anamwambia tena akasema mimi, mstari wa 6 anasema tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Huyu ndiyo Mungu. Alafu anaendelea mstari wa 8 anasema, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri. Nimekuja sasa kuwaokoa kama ahadi yangu niliyoitoa kwa Ibrahimu, kwamba nitakuja kuukomboa uzao wako unaoteseka, unaozingirwa na mauti, uliozingirwa na magonjwa, uliozingirwa na mateso. Baada ya miaka 400 nitakwenda. Wakati ulipotimia, Mungu akaja kuwakomboa. Ndugu yangu, inawezekana unaumwa, maumivu ni makali, hofu imekujaa, shetani ametia hofu kubwa ndani ya moyo wako. Inawezekana uko hospitali umelazwa, au mama amelazwa, au baba amelazwa, au mtoto anaumwa, huoni kupona, huoni dalili, uko huko unateseka siku na mchana, usiku na mchana, unamwomba Mungu usiku na mchana. Na wakati fulani shetani anakuingilia ndani ya moyo, anakuambia angalia, unaomba kila siku lakini hakuna kitu unachokipata. Mungu amenyamaza kimya, Mungu hakusikii wewe, Mungu hakupendi wewe, ni ahadi tu za uongo. Unaamini hilo neno la Mungu kwamba atakuja kukukomboa, atakuja kukuokoa. Ni lini wewe unaumwa leo? Utakufa muda mfupi tu, unakufa. Chukua hatua nyingine, mwache Mungu, chukua hatua nyingine ili upone. Unaanza kunungunika, labda moyo wa kunungunika unakuanza, moyo wa kulalamika, moyo wa kutokuwa na imani unaanza kuinuka. Nikuambie, Mungu hajawahi kukusahau katika kila maombi unayoomba. Mungu hajawahi kukusahau. Mungu hajawahi kuacha kukusikia. Anakusikia na maumivu yako anayajua, na upendo wake kwako uko 100%, kama 100 ni namba kubwa. Lakini majibu ya Mungu amekwisha kukujibu, nitakuponya, nitakuinua tena mwanangu, vumilia kidogo, muda kidogo tu, vumilia kitambo kidogo. Kwa nini? Kwa sababu siku ya kukujilia, kukuinua, kukuponya imekwisha kuamuliwa. Wakati utakapotimia utainuka, utapona wewe.
Hili neno ninakueleza kweli na ni neno la Yesu Kristo Bwana wetu. Utapona. Vumilia. Kwa nini kuvumilia? Kuwa na subira, kuwa na matumaini. Mtumaini Mungu, liitie jina la Mungu usiku na mchana, usichoke. Madam tu unajua Mungu anasikia maombi yangu, Mungu anajua maumivu yangu, kwa hiyo Mungu atanijia siku moja. Jina la Bwana libarikiwe. Lazima uishi kwa tabia ya wacha Mungu kama hii. Mungu ameamuru katika wakati. Mungu ameweka kila kitu katika wakati. Kila mtu ana wakati wake. Kama ilivyo kufa kwa kila mtu, hatufi wote siku moja, hatufi wote kwa tarehe moja, hatufi wote kwa siku moja au kwa mwezi mmoja au kwa mwaka mmoja. Hapana, Mungu ameamuru katika wakati. Kila mtu wakati wake ukifika ataondoka duniani. Na kuponywa magonjwa iko katika hali hiyo hiyo. Mungu amekwisha kusema nimekuponya, lakini subiri muda kitambo kidogo, wakati wako uje, nitakuinua. Kama sio leo, atakuinua kesho, muda wako ikiwa ni kesho. Kama sio kesho, basi kesho kutwa. Kama muda wako umeamuliwa ni kesho kutwa, utainuka kesho kutwa. Hakuna mtu wa kuzuia, hakuna mtu wa kuzuia. Wakati ukifika, wewe ni mshindi, hakuna wa kuzuia. Na niseme hapa kwa habari ya kufa, usiogope kufa. Kuna faida gani ukiogopa kufa? Kuna faida gani tunaipata sisi wacha Mungu wa Kristo tukiogopa kufa, kwamba ndio kifo hakitatufikia? Hayo ni matisho ya Ibilisi. Kufa ni neema tuliyopewa na Mungu. Kama vile kuzaliwa tukapewa neema, tukapewa neema ya kuishi, tumepewa neema ya kufa. Mwanadamu anapitia hatua hizi tatu. Mtu asikutishe lolote. Hufi kama wakati ulioamuliwa na Mungu haujafika. Hata mtu akifanya mipango namna gani ya kukuondoa duniani, hautakufa, bali yeye ataangamia, kwa sababu wakati ulioamuliwa na Mungu haujafika, na yeye anataka kupinga huo wakati uliopangwa na Mungu. Yeye anataka kukuondoa leo, wakati Mungu amesema baada ya miaka 30 ataondoka yeye, kwa sababu anapinga neno la Mungu. Hakuna mtu anaweza akaondoka duniani pasipo amri ya Mungu. Ninakuambia hivi Mkristo, lazima uwe na hekima ya Mungu. Tunatishwa na matisho ndiyo, lakini huwezi kufa kama Mungu hajaruhusu kufa. Huwezi kufa kama Bwana wetu Yesu Kristo hajui kwamba leo unakufa, na kama amesema baada ya miaka 20 utakufa, mtu akapanga mipango leo ya kukuua, ataondoka yeye, kwa sababu huko ni kulipinga neno la Mungu. Kwa hiyo wakati umewekwa, kama vile wakati wa kufa ulivyowekwa kwa kila mtu, atakufa katika siku ile ile na dakika ile ile. Watu wanaweza kukutisha, watu wanaweza kukupangia mipango, watu wakaenda katika nguvu za giza labda kukutesa wewe. Sema, Mungu, najua wewe umeniwekea wakati, ninakushukuru Mungu wangu, nilinde hapa duniani, samehe hao maadui wanaoniwinda kuniangamiza, samehe kwa kuwa nao ni wanao, kwa kuwa nao ni uliwaumba, kwa kuwa nao ila wamekengeuka tu, wamekuwa upande wa Ibilisi. Samehe Bwana, lakini nilinde mimi mtumishi wako, ninaliitia jina lako, sina Mungu mwingine. Wewe ni ngome yangu, wewe ni ngao yangu, wewe ndiyo tumaini langu, wewe ndiyo kila kitu changu, hakuna Mungu mwingine, labda ni mwabudu mwenye uzima, ila wewe uliyeniumba ndiyo Mungu ninayekuabudu. Huo wakati utatimia, ila yeye akihangaika kukuondoa leo, wakati wewe una miaka 50 mbele, ataondoka yeye. Shetani lengo lake ni kuua tu. Yeye anafanya mipango ya kukuangamiza, asijue kwamba yuko chini ya Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi yeye hapati hasara, yeye akiuawa, yeye anasema tu ni wangu, njoo huku, kwa sababu siku ya mwisho wote mtakuwa kuzimu. Usiogope ndugu yangu, Mungu anakusikia. Mungu anayejua mateso yako. Mungu anayejua mateso yetu tunayopitia. Mungu anajua maumivu tuliyonayo. Mungu anajua kila haja tunayoiomba, anajua na ametupa, lakini kwa wakati ameweka. Umeolewa, hujapata mtoto, watu wanakucheka, Watu wanakudhihaki, huna pa kutazama. Kila ukienda huku watu wanakucheka kwa sababu una miaka mingi katika ndoa au una siku nyingi katika ndoa. Watu wanakucheka ndugu yangu. Unaomba Mungu, unakazana kuomba Mungu, unaomba Mungu kwa huruka, nao sasa umechanganyikiwa, unaomba kwa huruka, unataka leo kesho mtoto apatikane, na unaona Mungu amenyamaza kimya. Unaanza kulalamika, Mungu hanisikii mimi, Mungu hanioni mimi, Mungu hasikii maombi yangu, haoni maumivu kabisa ndani ya moyo wangu ninavyoteseka, haoni. Mwisho wake shetani anakuingilia, anakuondoa katika mfumo na njia ya kumcha Mungu, anakupeleka katika njia yake yeye ya kuzimu, labda katika nguvu za giza. Unatafuta huko kwa sababu sasa umechanganyikiwa. Unataka mtoto kwa namna yoyote ile, hadi kuzimu unatafuta mtoto, hadi kuzimu unatafuta mtoto, hata kwa bilisi unatafuta mtoto, kwa waganga, kwa wachawi unatafuta mtoto. Alafu unazaa huyo mtoto, unasema huyu Mungu amenipa. Mungu gani amekupa? Amekupa Ibilisi. Umepotea kabisa. Nikuambie, mtoto unaye, watoto unao, mimba unazo nyingi tu, unazo mimba nyingi, unao watoto wengi. Wakati umekwisha kuamuliwa, nitakuja kuwakomboa baada ya miaka 400. Wakati ulipotimia akaenda kuwakomboa. Vumilia, kuwa na subira. Hizi ndizo tabia za wacha Mungu. Mwanamke anasema mimi ni mgumba. Wewe sio mgumba. Angalia kifuani pako, angalia kifuani pako mwanamke. Hauna matiti kama ya mwanaume. Mwanaume hana kitu, ni flati. Wewe una matiti makubwa, maanake hicho ni chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya watoto. Ukiona unachanganyikiwa, angalia kifua chako, kimehifadhi chakula kwa ajili ya watoto wanaokuja. Swala ni wakati. Omba Mungu bila kukoma. Mshukuru Mungu kwa kuwa amekwisha kuupa watoto, amekwisha kuupa mimba nyingi na watoto wengi. Mshukuru Mungu kabla hujawaona. Kama vile yeye anavyowataja mambo yasiyowezekana kana kwamba yamekwisha kuwezekana, na wewe katika sala zako uombe na kushukuru kana kwamba umepewa watoto. Iwe siri yako ndani ya moyo. Watu wakikucheka, mwambie Mungu asante kwa kuwa watu wananicheka, hujanipa mtoto, jina lako libarikiwe. Watu wakikudhihaki, labda wanataka kukuona utakavyo panic, waambie Mungu, mwambie Mungu tu, usiwaambie wao, mwambie Mungu tu, Mungu asante kwa kuwa wewe ndiye uliyenifanya nisipate mtoto leo, ndiyo maana ninachekwa. Nisamehe mimi kuwafanya wao wawe ni watu wenye matusi, kwa kuwa mimi hujanipa mtoto, lakini msamehe na yeye anayenicheka, kwa kuwa hajui analolitenda. Mungu atasema wewe ni mwanangu, una tabia zote za kwangu. Wakati usiotarajia wewe utaona mimba unayo, watoto unazaa. Mungu akubariki sana kama unasikia maombi haya na kweli unampenda Mungu. Usimchukie Mungu, usimlalamikie Mungu, wala usione Mungu kama kwamba hakuoni. Mungu anataka kuona imani yako na uvumilivu na subira na upendo wako kwa Mungu. Watu wanaoongoza kwa imani ya kweli kabisa walitakiwa kuwa wanawake. Wanawake wana imani kubwa. Mpenzi unayempenda ambaye sasa umeolewa naye au unataka kuolewa naye, unamwamini kwa 100% kwa kila neno analosema, hata pengine hujui kama anakudanganya atakuoa au hatakuoa, lakini wewe unamwamini, na inafika mahali kwa imani yako hiyo, kwa sababu unampenda, hata kama watu wakikuambia huyu anakudanganya, unasema hapana, atanioa mimi, kwa sababu umempenda na neno lake unaliamini. Na mwisho wa siku mnakuja kuoana. Ni imani kubwa hiyo. Basi kwa Mungu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo, iwe mara elfu elfu mara elfu na hicho unachokiamini. Kama umeweza kumwamini mwanadamu aliye mwongo, umemwamini hata umetimiliza kile ulichokiamini, umekipata tena kwa wakati ulioamriwa, sio leo umekipata. Maana unasema atanioa. Atakuoa lini? Wakati unakuja. Mwanadamu aliye mwongo umeweza kumwamini kiasi hicho, kwa nini usimwamini Mungu asiye mwanadamu, asiyesema uongo? Katika haja zako zote unazomwomba, badilika.
Msubiri Mungu. Kama unataka kubarikiwa, badilika, usiwe na huruka, usiwe na tamaa, bali omba mambo yako yote kwa utaratibu, kwa siri. Mungu na wewe, Mungu atakupa siku moja, na wewe utakuja kunishuhudia, utakuja kunishuhudia. Kama umeamini haya, Mungu akupe mtoto. Kama umeamini neno hili, Mungu akupe mtoto, akupe watoto, akupe ujauzito, ili uweze kushuhudia neno la Mungu. Na kama wewe ni mgonjwa au mtoto au mama au baba au ndugu yoyote yule, ukiliamini neno hili unapolisikiliza, Mungu akuponye kuanzia wakati huo. Haja yako yoyote unayoomba, kila mtu mahali pake, chochote unachoomba, kama utaliamini hili neno la Bwana wetu Yesu Kristo, hili analosema leo kwamba nayajua mateso yako, tena nayajua maumivu yako, na ninasikia maombi yako. Kama unajua umelipenda hili neno na kuliamini na kumwogopa Mungu, akupe haja zako leo, kuanzia na leo uone dalili zote atakupa. Iwe kesho, iwe kesho kutwa, iwe wiki ijayo, utapokea haja zako. Iwe wakati wowote, kila ulichokiomba kitatimia. Mungu atatimiza kwa sababu anakusikia. Kuwa mvumilivu, kuwa na subira. Kunyamaza kimya Mungu hakuna maana kwamba hakujui wewe, haina maana kwamba hakutazami wewe, haina maana kwamba hakupendi wewe. Mungu anatimiza ahadi yake hata kwa wasiomwamini. Mungu anatimiza ahadi yake hata kwa wasiompenda, wanaomtukana na kumdhihaki. Yesu Kristo anatimiza ahadi. Utaniuliza, ahadi gani anawatimizia? Anautunza uhai wao, anawapa chakula, anawapa watoto, na siku ya kufa kwao imeamuliwa, ameiweka tayari. Kama hajawasahau hata hao kwa muda wao wa kufa, vipi wewe unayempenda? Tena anafurahi jinsi unavyomwabudu katika dhiki, katika mateso hivi, na unaendelea kumpenda. Anasema wewe ni mwanangu kweli. Anafurahiwa, atakuongezea na miaka ya kuishi, na watoto wako wataishi siku nyingi, na watoto wako watabarikiwa, na wewe mwenyewe utabarikiwa katika mwili na roho. Hivi ndivyo Mungu wetu alivyo. Hivi ndivyo Bwana wetu Yesu Kristo alivyo. Nimechukua nafasi hii kukufariji, kukutia moyo. Baki na Mungu, baki na Yesu Kristo. Sikiliza mahubiri kila siku, yako mengi mtandaoni nimeyarusha. Sikiliza siku zote, jenga moyo wako, imarisha moyo wako katika mwamba Bwana wetu Yesu Kristo. Neema na iwe kwako, na rehema na amani na baraka zitokazo kwa Mungu wetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.